The former DP Riggy G Wamunyoro.
Yeah. Yes. Of course.
Yes.
Yes.
Alilaunch chama yake juzi, inaitwa DCP.
Yes. DCP. Yes.
Na watu walikuja na majina, wakasema ni deputy, wacha nisimalize hapo juzi.
Eh. Eh. Wacha tuone Wakenya wanasema nini ukweli ukweli.
Sasa kuna top government officials, of course wakiongozwa na minister ama CS wa Interior, sasa hii ni Kipchumba Murkomen, na pia deputy president sasa hii anajulikana kama
Eh. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Kindiki.
naitwa nani, Kindiki.
Kindiki, yeah.
Sasa walisema wamemslam hata saa hii wanawindana na yeye, wanataka kumshika kwa sababu kuna matamshi alisema huko, na Wakenya pia wamechangia, juu wamesema gava imesema itamshika kiendelea hivyo, kwa sababu walikumbusha watu mambo ya 2007 post election violence.
Yeah. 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 Oh, yeah.
Kuna matamshi alisema hapo na it has not rubbed very well with the top government officials.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa kuna mmoja hapa anasema arresting or killing Gachagua will not earn Ruto a second term. Arresting Gachagua is trying to seal diarrhea with a maize cob.
We. Hey. Wakenya wameamua hivyo.
Again, again, hataki ujinga.
Sealing diarrhea with a maize cob.
Yes.
Wow. Mwingine amesema Gachagua is the real weapon fashioned against Mr. One Team. One Term. Oh, Mr. One Term.
Yes.
Oh.
Where?
Haya, okay. Kwa hivyo hapo ndio huyu anasema no weapon fashioned against Gachagua shall prosper.
I swear. Yes. Haya, kuna mwingine anasema Gachagua talked about many key things in that interview.
Hehe.
Ilikuwa ni ile interview walikuwa na Oga Obinna, Oga the Top.
Yes. Yeah, of course.
Actually, of course, there were no empty coffers.
Akasema of course. Yes, lot of money. Yeah. Yes, no, in fact, hotels, hotels everywhere.
You know, let me tell you, let me tell you.
Yes. When you see money, you see this man. Oh, no, oh my. The Mlima, he owns the Mlima, which was good one. My goodness.
Anasema Gachagua aliongelea many key things in that interview.
Yeah.
But Flower Girls and Soprano Boy have just decided to major and minor, major on minor. Yes, while evading the real monsters mentioned during the interview.
All right. Mwingine pia akasema he might be right, sikatai.
Yes.
Okay, he is right.
Yes.
But yeye na Mr. One Term, huyu mtu ako na majina mengi jamii. Na Mr. One Term are one and the same person. Yaani hii ni shamba la wanyama.
Yes.
Hey, uko sure nafaa kusema yeye? Amesema tu, hajasema nani nani. Amesema mmoja ni kondoo, mwingine ni punda. Yaani animal farm, shamba la wanyama.
Shamba la wanyama.
Yeah, ile we are equal but not equal equal.
Not equal.
Yeah, amesema hivyo.
Yes. Haya. Kuna mwingine anasema double standards at its best. Unakumbuka kuna matamshi Farah Maalim alisema, but anasema hapa he's walking free after asking the president to kill Gen Z.
Yes. Ehe, aha, we.
Yeah, sasa imeguza.
Imeguza mahali hiyo. Yeah.
Yeah, imeguza mlima.
Haya, nani anasema why are people against Mlima? If Zakayo is given the whole world, he got the whole world in his hands.
Yes. Wow. In his hands.
Hata hiyo ikifanyika, his greed will never be satisfied.
Eh?
Hey, watu wamekasirika huku nje. Wa.
Noma sana.
Mwingine amesema this man needs good protection for better tomorrow, especially for his kids. God, hii anamaanisha nini?
Yeah. He needs better protection.
Protection na watoto? Hapana, huyu sijamuelewa vizuri.
Hazipelekani? Protection na watoto.
Na watoto, oh, huyu achana naye. Riggy G is doing well as opposition leader. Okay.
Yes.
So yeah, officially amekuwa opposition leader ama?
Ni kama kuna mwingine hapa anasema, tukimalizia, they are freely marketing his agenda and his new DCP, the villager, the triple king, the second deputy president is because of a household name, of the household name.
Ni kama self-proclaimed. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Yes.
All right.
Amekuwa popular.
Ah, nice.
Yes.
Kama naweza soma ya mwisho akisema ni sawa tu, mi sina shida na Kasongo. Mzee Mlima alisema ako na posh hotel.
Yes.
Now Mr. Kasongo, I bet ako na posh hotel being constructed in Ngong Forest.
Yes. Ndio hii hapa hata naona Kenya Forestry Service iliweza kususpend hiyo construction.
Yes. Yeah. Oh, ndio huyo anaongelelea.
Ndio naongelelea.
Very nice. Ehe.
Unajua Kenya kitu moja unafaa uelewe, huyu alikuwa kwa deep state, alikuwa ndani ya serikali.
Yeah. Oh, yes.
Kwa hivyo anajua mambo mbili tatu.
Yeah.
Sasa KFS, Kenya Forestry Service, walienda pale na wakasuspend construction.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini wakasema watakuja na stakabadhi za kuonyesha kwamba the process was fair.
Ehe.
Hakuna mambo ya Yes.
Free and fair. Vile tunaambiangwa.
So tukiangalia hapo naona KFS suspends construction of posh camping facility inside Ngong Forest.
Yeah. Yes.
Sasa ndio wanasema, oh, mmoja anasema so hakuwa anajua.
Hapo unajua ni nani?
Yaani wewe
Oh, yani mmekaa hivi mnacheza tu uko na manugu, alafu all of a sudden haya wamefika third floor.
aya wanataka kumaliza.
Hey, ni kumaliza namaliza. Hey, okay.
Wanasema
Lakini unajua ni kubwa labda.
hii nchi ni noma.
Yeah.
Haya, mwingine anasema grabbing is now entering the forest.
Yes.
These vultures, insatiable appetite for land and money is diabolical. The insatiable appetite for land and money is diabolical. When they are abroad, they steal from Kenyans under the guise of loans. When they are around, they spare nothing. The thieves in suits are terrible piece of mankind.
Wewe. Mimi amenifurahisha, amesikia forest akaweka vultures, wanyama hapo ndani.
Haki ya Mungu.
Huyo ni mtu msomi.
Noma sana.
Yeah. Mwingine amesema let's preserve our forest reserve, we came with nothing and we shall go back with nothing. Huyu alikuwa kanisa jana, huyu hana maneno, alikuwa tu sasa.
Huyu ni wa Shakahola.
Yeah, at the Kenyan watchdog created by the government itself. Yani mtu anajimulika. Kwa sababu mwingine anasema ati this hotel belongs to Mr.
Yes.
One Term. I think ndio huyo anasema the Kenyan watchdog created by the government itself.
Kuna mwingine anasema kama ni maskini alishikwa, sasa angekuwa ndani.
Yeah. Ehe. Yeah.
But this hypocrite application of law, but anasema ipo siku.
Yeah.
Ingekuwa ni maskini, ingekuwa ni wewe unajenga huko. Ah bro, kwanza ungefungiwa huko.
Oe. Umesema nani ingelia mbwata?
Ah, ingelia maskini akipata matako inalia mbwata.
Akipata ingekuwa ni ngori. Vile inafaa.
Yes.
Mwingine anasema wow, this is an oxymoron of the highest order. At all they have done is just suspended, and yet other people are being evicted and houses being demolished in Nairobi.
Yes.
Ah, okay.
Noma sana.
Yeah.
Kuna mwingine ameamua kama mbaya mbaya. Wajenge simba iwapate kwa hiyo forest iwatafune.
Bas.
Na amefunga hiyo kesi.
Oh, kwa hivyo nature should take its course. Vile inafaa.